Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya hizi picha mbili za mwanadada Zuchu kuweza kupostiwa. Moja akiwa design kama hana makeup, lakini nyingine design kama ina makeup. Watu wengine wanasema hapana, hapo ni filter moja, nyingine haina filter. Lakini zote amepaka makeup. Sasa hebu niambie hapo kwanza kwenye comment section kwamba hapa tofauti yake ni nini? Ni moja ako na makeup nyingine hana, au moja ako na filter nyingine hana? Je, hapo ni filter au ni makeup? Hebu niambie hapo kwenye comment section. Lakini aliyeposti alikuwa na lengo la watu kumponda Zuchu, lakini alichokutana nacho hajaamini. Kwa sababu inavyoonekana ni kwamba sasa hivi mashabiki wa Zuchu ni wengi kuliko maadui. Watu ambao wanampenda Zuchu ni wengi kuliko ambao hawampendi. Na watu wanasema Mungu ni mwema. Kama huyu hapa anajiita Maloda Princess anasema, yani nimegundua mvumilivu hula mbivu. Zuchu amevumilia yote. Zamani alikuwa akiposti picha kama hivi au mtu yoyote akiposti picha kama hivi, anasema kwenye comment section utakuta watu wengi wanamponda. Lakini kwa sasa unaweza kuhesabu haters kwenye comment. Anasema Mungu ni mwema, Zuchu kweli ni mrembo. So unaweza kwamba watu wanasema kuwa zamani Zuchu ndo hivyo, alikuwa akiweka kitu kama hiko, labda alivyovaa hivyo na nini, basi utakuta watu wengi wanamcheka, wanamponda, wanamfanyaje, lakini kwa sasa vitu ni tofauti kabisa. Kwa sasa vitu ni tofauti kabisa. Zuchu anaweka kitu na watu wanamsifia, unaona bwana. So kama huyu hapa yeye ni hater, mwenye hii page ni hater, lakini unaweza kuona hapo watu wengi wanamsifia kwa Zuchu ni mzuri, mrembo na nini. Huyu akaja akasema mbona ni mzuri tu. Huyu akasema pia kwamba marahaba mwanangu. By the way, aliyepost ameandika shikamo makeup. So huyu hapa anasema marahaba mwanangu. Kwa sababu kwamba ila wanaume tunapitia mengi jamani. Anasema kwamba mimi siwezi kulala. Eti anasema yeye hawezi kulala na Zuchu jamani. Huyu hapa akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba mzuri sana na usijichubue kipenzi changu. Anasema ulivyo hivyo endelea kuwa hivyo hivyo. Kuna shabiki mmoja hapa akaja akasemaje kwamba rangi moja mwili mzima ndicho kinachowaumia watumiaji, ndicho kinachowauma watumia jik. Rangi moja mwili mzima ndicho kinachowauma watumia jik. Kwa sababu kwamba mzuri sana na usijaribu kujichubua. Yakasema kwamba mbona mzuri sana na ana nyota ya kupendwa, si unaona kwenye comment. Of course, yani comment hata mimi zimenishangaza, watu wengi kiukweli wamekuwa upande wa Zuchu. Huyu akaja sasa pia kwamba na ubaya pia anao. Huyu akaja akasema mzuri kweli kweli. Huyu akasema kwamba hapo ndipo ninapompendea Zuchu, anasema bila makeup na anakuwa mzuri zaidi. Huyu akaja akasema kwamba hivyo hivyo Zuchu lakini ni mrembo. Kwa sababu kwamba huyu sasa ndo kijuso. Kwa sababu kwamba acha uzushi wewe. Kisha koma. Anasema Zuchu ni mzuri sana bila makeup. Na hata hapa pia ni mzuri sana. Huyu akaja akasema kwamba kaa kijuso hicho. Anasema kwamba ulijiimba mwenyewe kwenye nyimbo zako. Kwa sababu kwamba na hapo ametumia simu yenye kamera kali. Anasema kwamba muone live, oho. Huyu akaja akasema my beautiful daughter Zuchu, I love you so much. Kwa sababu kwamba alivyokonda kama hana pesa. Huyu akaja akasema kwamba anajikubali kweli kweli. Kwa sababu kwamba muongo, kwani hatumjui kawaida, si picha mmeziedit vibaya then mmeposti. Anasema kwamba hicho kinawasaidia nini? Ni roho ya choyo na wivu. Huyu akasema kwamba Zura ni mzuri tu, akaweka emoji za moto. Kwa sababu kwamba anasemaje, wewe dadako ni mzuri au kakako ni mzuri au unatusumbua tu asivi hapa. Anasema kapake na wewe uwe na pesa, uwe na pesa kama zake. Anasema na nyota kichwa kamwiba wewe. Huyu akasema kwamba mbona kama ana unene wa kuvimba. Anasema au mimi simu yangu kwa kuwa ni Tecno ndo maana eti. Huyu akasema kwamba jamani Zuchu ni mbaya alafu kijuso. Kwa sababu kwamba beautiful with the brain so confident. Huyu akasema pia kwamba sasa shikamoo makeup ya nini? Mbona hajabadilika, ni mzuri tu vile vile. Hebu punguza maji uweke mchele. Kwa sababu kwamba kazuri bwana, tatizo mavazi tu.
Mnapenda sana kututafutia dhambi. Kazuchu kazuri, she is so pretty. Toba, kwa sababu kwamba kazuri hivyo hivyo da Zuchu mzuri. Yakasema kwamba bila makeup bado ni mzuri. Sio kweli bwana. Anasema kwamba nyie mimi sijaamini. Huyu akaja akasema ndo waamini sasa. Huyu akasema kwamba ni kazuri, acheni chuki na roho mbaya. By the way, naona hapa watu wengi design kama wako upande wa Zuchu. Yaani kila ambacho huyu amekiposti na kuandika shikamoo filter, ilitegemea watu wengi watakuwa upande wake, lakini kama watu wanamkataa hivi. Watu naona wako upande sana wa mwanadada Zuchu, wanamsifia kuwa Zuchu ni mzuri. Huyu akasema kwamba kazuri kenyewe. Huyu akasema kwamba we zombi haujui. Huyu akasema kwamba bado mzuri sana hata bila filter. Kwa sababu kwamba Madam Zuchu ni mzuri sana. Kwa sababu kwamba jamani mbona mzuri tu. Kwa sababu kwamba Zuchu mzuri sana, maana hapo hana makeup ila ni kazuri kenyewe. Zuchu hata akitembea kifua wazi haina shida jamani, ni mzuri mpaka mzuri tena. Huyu akaja akasema kwamba natural beauty. Huyu akaja akasema kwapa sasa, kwa emoji za kucheka. Kwa sababu kwamba mzuri sana huyu binti. Yani wanasema rangi ya pesa, kwamba yani wanasema rangi ya pesa du dada kwamba dada usijikwabue, ukiwa na rangi yako hii unapendeza mno. So huyu hapa anasema kwamba Zuchu ni mzuri sana. Wanasema rangi ambayo Zuchu uko nayo inaitwa rangi ya pesa. Anamwambia Zuchu asijikwabue, asijipodoe, asiji cream. Anasema kwamba vile alivyo anavutia na wengi wanatamani kuwa kama yeye. Huyu akaja akasema kazuri kenyewe kazuchu, akaweka emoji za moto. Akasema kwamba kwani ana ubaya gani huyu binti? Anasema mbona kila kitu kiko ni point. Akasema kwamba mbona mzuri tu jamani. Huyu akasema pia kwamba kwani akoje? Anasema she is fine.